وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وجعلنا منهم وفيهم ومعهم برحمته فهو أرحم الراحمين. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبسند المتصل إلى علماء التفسير والحديث والفقه وغير ذلك رحمهم الله تعالى، وأدام النفع بعلومهم في الدارين، آمين. اللهم يا من ترفع إليك العفاة أكفها وهي حفية، فيغدقها هطل منه وعطاء. يا من تعالى عن الأغيار والمثلية، يا من وسعت رحمته من أطاعه وعصاه، يا من يرى مد أجنحة البعوض في الدياجير الحلكية، ويسمع دبيب أرجلها إذا أرخى الغيهب ستره وأطفى. نسألك اللهم بعظيم أنوارك سنيا التي أزالت رين القلب وصدى، أن تقضي لنا المهمات الدينية، وتتم لكل مقصده من أمور دنياه وأخرى. يا من ملأ الوجود جودا جوده وجدوا، فصل وسلم وبارك على محمد خاتم الرسالات الاصطفائية وعلى آله وصحبه ومن نصره ووالاه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Rabbul Izza na kumtakia rehma Nabii Muhammadin, leo tena kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaendelea na darsa yetu, na leo ikiwa wengine tuna mwezi 9 inshallah, Allah atupe nguvu na afya sisi na familia zetu inshallah. Waislamu, jana tuliacha jambo, kuna masala tuliyazungumza jana ikawa tumebakisha, lakini bahati nzuri namshukuru Rabbul Izza, na sisi sote tuna wajibu wa kusema alhamdulillah. Kuna wenzetu wa Omani, vijana wa Omani wameunda grupu na wamesema hili niliseme hapa, na hivi sasa wanafuatilia darsa. Wameunda grupu ambalo ni la kujadili darsa hii tu tunasoma. Tuseme alhamdulillah. Wameunda grupu, kila aya tunayokwenda, kila maelezo tunayoyatoa, wanatutupia maswali Na wanasema tunawajibu, lakini wanashauri, wanasema pia kama hujalisema hapo basi uliseme kwa Waislamu ili nao wapate faida. Ni jambo la kushukuru. Lakini haijatosha, vijana wetu, jamaa zetu wa Kigoma nao wamefanya hivyo hivyo. Nadhani mkitaka kuungwa katika magrupu hayo ili muone yanayoendelea, basi mtawaona hawa mabwana wenye hizi kamera. Mwenyezi Mungu atupe kheri na salama. Lakini tushukuru mashehe zetu ambao bado wako hai pia wanafuatilia darsa hizi na wanatupa ushauri, lakini vile vile wanasema tunaenda vizuri na wanatupa ushauri. Inshallah tuzidishe nguvu ya kuhudhuria darasani ili tufahamu maneno ya Mwenyezi Mungu na Nabii Muhammad na sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu sura hii ni Suratun Nur, basi Suratun Nur iingie ile nuru katika nyoyo zetu. Leo tunahitimisha hii aya. Aya hizi mbili tunazihitimisha ili kesho tuingie masala muhimu sana ndani ya jamii. Kesho tutakuwa na masala tuliani. Kesho tutakuwa na alian, masala ya kulaaniana kati ya mume na mke. Ani kuna maneno ukiyasema kwa mke wako au mke wako akiyasema kuhusu wewe, hayo yanaitwa al-li'an. Hii ni darsa ya kesho sana talaka. Na hili swala la talaka amelisemea vizuri Mtume Muhammad kwa sallallahu alaihi wasallam kwamba thalathun, au sivyo, jidduhunna jiddu wa hazluhunna jidd. Kuna mambo matatu, ukisema ukweli ndio umesema, ndio ukweli wenyewe, na ukisema mzaha umetuka kwamba ndio ukweli wenyewe. Kwanza ni suala la nikaha. Huwezi kufanya mzaha katika nikaha, na hali ya kwamba shahidi yupo, ukasema nani yupo, wali, huwezi kufanya mzaha katika nikaha. Hata wale wasanii wanaofanya waangalie, usifanye mzaha katika nikaha, kwamba sisi tunafanya usanii tu, tunafanya hivi tu. Hapana. Lakini swala la pili ni swala la talaq. Huwezi kufanya mzaha katika talaq. Hii ni kitu ambacho hakitakikani. Kumwambia mke wako mimi nimekuacha, au mimi nina hasira, wewe sio mke wangu. Jana tumepata masala, tutaeleza baada yake. Bwana mmoja katika sisi hapa pia baada yake ataeleza vizuri, nadhani tutamkaribisha kama yupo. Amefanya mpaka anajikuta anamfananisha mke wake na mama yake. Yaani kwa mujibu walivyokosana mpaka inafikia anamwambia wewe, nikilala na wewe ni kama vile nimelala na mamangu. Angalia watu walipofikia. Lakini tumeeleza na amefahamu na ameshukuru. Lakini kama yupo inshallah baada yake tutampa nafasi hiyo, atauliza zaidi. Haya ni mambo ambayo yapo katika hali jamii, tumefika katika hali kama hii. Lakini mwisho ni rajaa. Kama ulimwacha mke, huwezi kumtania katika rajaa ukaambia na kutania nimekurejea. Hapana. Hivyo ndugu yangu, ukimwacha mke wako, ukimtamkia tamko la talaka, nimekuacha, au sivyo, tayari imeshatoka hiyo nini? Talaka, nimekuacha, si mke wangu tena. Ukajiona kwamba wewe una hasira, basi umejiletea madhara. Ukitaka kumrejea awe ni mke wako, lazima utamke tamko la nini? La rejea, kwamba mke wangu ilikuwa ni hasira fulani binti fulani, nimefanyaje? Nimekurejea. Sasa jana baada ya kueleza swala hili na kufafanua swala hili, alhamdulillah, tuseme alhamdulillah. Basi kuna mmoja katika mwenzetu hapa alitoka mbio akasema naondoka mbio, naondoka mbio, akaondoka akaenda paka kwa mke wake, alimtamkia hivyo na akasema mke wangu nimekurejea. Na jana inshallah ndoa imerejea na iko katika mahala pake salama. Au tumeelewana ndugu zangu hivi? Kwa hiyo haya ni masala muhimu sana. Lakini swala lingine ambalo nimeambiwa nilieleze kidogo na baadhi ya wenzetu ambao wako nje ya darasa hii na wengine jana walinikumbusha, ni masala ya taarifa za electronic. Masala ya taarifa za electronic. Taarifa za electronic tunapata ni message za simu. Kuna watu wanatumia wake zao message za simu, kwamba anatuma message kwamba mke wangu fulani binti fulani nimekuacha, katuma message ya simu. Si anatokea? Naam. Lakini wengine wanatumia mpaka email. Mwingine anatumia email, mwingine anatumia sijui barua pepe, sijui vitu gani. Watu wanatumia vitu kama hivi. Haya Ni masala ambayo baada ya kutumiwa taarifa hizo basi ikalazimika kutumia jitihada za kutizama huku na huku, lakini baada bahati nzuri mashehe zetu bado wapo wengine hai pia, tukaona hili ni vizuri kuliweka sawa. Katika talaka zagawanyika kama vigawanyo vitatu, lakini talaka tutakaeleza ni mbili tu nadhani. Talaka, kuna talaka inaitwa sarih. Talaka sarih. Talaka sarih ni ile talaka unayemtamkia mke wako wazi, mimi nimekuacha. Hii inaitwa talaka gani? Sarih. Mimi nimekuacha. Ukisema hivyo basi imeshatoka ni talaka, haizingatiwi umeandika karatasi au haujaandika karatasi. Madhali jambo hilo umeshalitamka, imeshatoka hiyo kwamba ni talaka. Umeandika karatasi au hujaandika karatasi. Wako baadhi yetu wanatamka na anaandika karatasi na anampa mke, mke akitaka kupokea anainyakua alafu anachana, akidhani, au sivyo, akidhani kwamba talaka ile haijafanya nini. Tayari kitu unachotaka kufanya pale ni kufanya murajaa, nimekurejea. Kama ulivyosema nimekuacha, urudishe neno usemeje? Nimekurejea. Lakini ujue tayari ile moja imeshahesabika ukishasema hivyo, kwa maana umebakisha nafasi hizi, kwa sababu mwisho wa talaka ni ngapi? Ni tatu. Ile moja tayari imeshafanya nini? Ile imeshatuka. Ukija ukiropoka siku nyingine ukasema tena ya ngapi hiyo? Ya pili. Ukija ukiropoka tena siku ukafanya hivyo nimekurejea. Ukija ukiropoka tena imekuwa ya ngapi hiyo? Hivyo kitakachofuatia baada yake, huyo atakuwa si mke, ni mpaka ameshaachika, akae eda yako amalize. Naomba mnisikilize vizuri, akae eda yako amalize. Akishamaliza ile eda apate mume amuoe, si kumuoa tu, amuingilie angalau kichwa kizame, au sivyo? Amuingilie. Baada ya hapo, yani mpaka aonje ile usailata, au sivyo? Sio kama tuelewe vizuri hapo. Baada ya hapo kitakachofuatia aachike kwa yule mume. Akishaachika kwa mume yule, basi itabidi akae eda yule nani amalize, na wewe ndio uje uanze habari tena kwenda kufanya nini. Na ukimtafuta mtu akamuoe haraka haraka ili amwache, hilo amelilani Nabii Muhammad. Na ukiwa una wake wanne, ukamwacha mke kwa aina hiyo, una wake wanne ukatoa talaka, italazimika na wewe mume ukae eda. Nisikilize vizuri, italazimika na wewe mume ukae nini? Eda. Subhanallah, mume anakaaje eda? Mwanamume anakaa eda kufuata eda ya mke. Huruhusiwi kuoa ukiwa na wake wanne ukitoa talaka, sawa? Huruhusiwi kuoa mpaka yule mume, yule mke yule amalize nini? Eda yake. Akishamaliza eda, utakuwa na wewe ndio umebaki na nafasi ya wake wangapi? Watatu. Hapo ndio utabidi na wewe ufanye nini? Uoe. Hutoruhusiwa kwamba una wake wanne umetoa talaka, alafu hapo hapo kesho unaenda jioni kwenda kufanya nini? Sheria hairuhusu. Kwa hiyo kuna nafasi
Tena
na
hajaingia ilipiti hiyo.
naam. Basi hata siku ile mimi nikisoma darasa hiyo nilimwambia Sheikh hivyo hivyo, repeat. Mwanamume mtu ameoa, ana wake wangapi? Ana wake hao wanne. Sasa anatakiwa mume santoa talaka. Mume kashatoa talaka. Akishatoa talaka,
Talaka rejea ama talaka gani?
naam,
Talaka rejea ama talaka nini?
yule mume anakuwa ameshatoa nini? Talaka. Talaka yenyewe ni bain. Talaka hizo si tumeelewana? Ameshatoa talaka hizo tatu. Kama ni talaka rejea, anaweza kumrejea. Talaka rejea anaweza kafanya nini? Anaweza akamrejea. Lakini ameshatoa talaka ngapi hizo? Tatu. Basi huyo si utasema moja kwa moja kwamba mimi nimeshamwacha, au sivyo? Huruhusiwi kuoa mke mwingine mpaka yule amalize nini? Eda.
Yake. Kisha akishamaliza eda ndio wewe uje ufanye nini sasa? Ndio uje uoe. Sisi tumeelewana? Na hutoruhusiwa hata kama ni eda rejea, hata kama ni talaka rejea, hutoruhusiwa kuoa mke mwingine mpaka huyu amalize nini? Eda yake, kwa sababu huyu muda wote pia unaweza ukamfanyaje? Ukamrejea. Na yule ni talaka bain, hata kama ni talaka bain unatiwa adabu hiyo. Hayo inshallah tutaendelea kufafanua zaidi. Huu ni Uislamu ambao tunatakiwa ndugu zangu tufahamu na ukae katika mazingira mazuri. Lakini vile vile katika talaka ya message au talaka ya email, talaka si ya kitu gani? Katika talaka tumesema kuna sarih na kuna kinaya. Talaka kinaya ni ile talaka iliyo na yumkini, wanaita ihtimali. Ni talaka iliyo na ihtimali, ni talaka iliyo na yumkini, kwa maana ya kwamba ni neno unalolitoa atakayethibitisha hiyo ni talaka ni msemaji mwenyewe wa neno hilo. Tuko pamoja? Eh? Unamwambia mke wako nenda kwenu, sawa? Hii haijawa ni talaka, ni mpaka wewe uliyesema nenda kwenu uthibitishe nini maana yako ya kusema nenda kwenu. Ukithibitisha, mimi niliposema nenda kwenu maana yake ni kuacha, hapo ndio itahesabika nini? Ni talaka. Kadha vile vile message, mke ametumiwa message na mume wake, mimi fulani bin fulani nimekuacha. Basi hiyo haitothibiti kwamba ni nini? Ni talaka. Haiwezi kuthibiti ni talaka, ni mpaka yule mume, sawa, athibitishe mwenye meseji hiyo ni wewe. Yule mume sasa afanye nini? Athibitishe. Na katika kuthibitisha kuna njia mbili. Kuthibitisha ambako si kwa kutosheka tu na sauti yake kama yuko mbali, kwa sababu sauti watu wanaigiza siku hizi sauti. Mtu anaweza akakuigiza sauti yako na kumbe sio yeye. Ni lazima ufanyike uthibitisho utakaowezekana, kama kuna ndugu huko, kama kuna nini huko, kama kuna maimamu huko, kama kuna Muislamu huko, au sivyo, ifanyike uthibitisho ya kwamba huyu aliyetoa hii message kwamba ni nani, atakuwa ni fulani bin fulani. Akithibitisha, basi hiyo itakuwa imeshatuka kwamba hiyo ni nini, itakuwa ni talaka. Na hii katika upande wa message unaingia ni katika talaka ya kinaya, haingii kwamba ni katika talaka gani ya sarih, kwa sababu talaka ya kinaya ina ndani yake wasita. Ni kwa mfano, mwanzoni mwa darasa mnakumbuka tulisema kwamba mtu anaweza akawa yuko na mke wake, yule mke wake akaenda sokoni na we haupo, basi kurudi anakuja kukuta karatasi wapi? Mezani. Anakuta ameandika kabisa, mimi Qasim ibn fulani nimekuacha wewe, na jina ni lake, nimeweka pale. Tena na siku hizi kuna umbea, maanake mtu akiandika lazima kuna aongeze maneno mengine kabisa, na tukikutana kila mtu apite njia yake. Na talaka za siku hizi zina mambo. Kuna bwana mmoja aliniletea talaka, basi namna alivyoiandika, basi kabla sijasema nikaangua kicheko. Mbona unanicheka bwana? Mimi nina matatizo makubwa kama haya. Namna gani wewe unanicheka? Sasa jinsi alivyoandika wapi? Pale. Manake ameandika na baba yako haramu kunipigia simu, sijui na nani wake haramu kufanyaje, sijui na nini na nini. Sasa kwa utaratibu kama huu, ameshafika pale, amekuta mezani pale karatasi. Basi hii inaingia ni katika upande wa barua, upande wa kitaba wa kuandika talaka. Italazimika sasa yule mume amsubiri yule mume, kwa sababu tendo lililofanyika mtu yoyote anaweza akalifanya. Tendo lililofanyika mtu yoyote anaweza, kama ambavyo message mtu yoyote anaweza akafanya. Mtu anaweza akaoa mke wa pili na yule mke akajua kwamba wewe una mke mwingine, akafanya utaratibu huo, Kaandika message kwamba mimi nimekuacha nani nani, wakati simu ndio imetumika, wewe hukuhusika. Sasa Uislamu unachotaka ni jambo lithibiti. Uislamu anasemaje? Idraul hudud bishubahati, sio? Uislamu hautaki mambo ya shubha, wataka mambo yawe yamefanya nini? Mambo yamethibiti. Kwa hiyo akija mke na mume sasa ameshakuja, basi yule mume ndio itabidi sasa yule mke amuulize, karatasi hii ulioiandika ni wewe? Sawa. Akithibitisha ni mimi, au sivyo? Waka. Asipothibitisha, Mungu mwenyewe yeye ndo anamjua katika moyo wake. Si tumeelewana vizuri hapa? Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tumejaribu kuya. Kesho insha Allah Mungu atupe uhai na uzima. Kesho tutakuwa tumeingia ndani kwako, sebleni kwako, umekaa tayari na mke wako, kuna maneno mnazungumza tayari yanaleta tafrani. Lakini leo inshallah hebu tuiangalie aya iliyo mbele yetu. Aya inasema walladhina yarmuna almuhsanati, na wale ambao wanaoshutumu, wanaosingizia, almuhsanati, wanawake wenye kujihifadhi na maasiya. Hapa jana tukasema aya hiyo imelenga kwamba wale ambao wanasingizia wanawake na nini na maasiya. Maasiya yapi? Alhamdulillah, Sheikh alisaidia na tukaangalia kwenye vitabu, kwa maana ya kwamba kulingana na aya zilizopita ni kuhusu zinaa, wanaosingizia kuhusu zinaa. Lakini jana wakati darsa inaendelea, alhamdulillah, mwenzetu mmoja baada yake akanifahamisha, akanambia wala hakuna tatizo Sheikh, wau pia hiyo wau, kwa sababu aya imeanza na wau ya atfu. Wau aya imeanza na wau ya atfu kuonyesha pia inayaatifia ya wapi? Ya nyuma, kwamba walladhina yarmuna almuhsanat, wale ambao wanaosingizia wanawake wenye kujihifadhi na maasi, kuwasingizia katika nini? Katika nini? Katika zina. Zina iko wapi? Maana yake ni kutokana na mazungumzo yaliyotangulia, na hata wau inaatufia katika swala kama hilo. Alafu aya hiyo yakazungumzwa yaliyozungumzwa, ikaja wau. Itizame vizuri hiyo wau. Na wau yawezekana zikachukua sempuli tatu, ikawa ni wau ya istinaf, na istinafi ikagawanyika vigawanyo viwili, istinafi albayan au istinafi nahawi au atfu tu. Sasa hii inahusika kama hivi. Mfano mwingine ni kule katika suratul Baqara, ikenda mpaka ikasema ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Pale mbele inasemaje baada ya hapo? Twendeni pamoja. Inna, hakuna wao, hakuna wao, kwa sababu haihusiki na hawa huko. Hawa ulaika humul muflihun, na watu wa tajwidi wanatuambia ni wakfu tam, na hata unaposoma ukifika hapo usipitilize, usiseme ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun innal ladhina, inakatazwa kwa sababu yale ni maneno yanayojitegemea. Lakini ilipomalizika innal ladhina kafaru sawaun alaihim andhartahum, akenda mpaka mwisho, au sivyo? Alipoanza kuwataja wanafiki akasemaje? Wa minan nas, au sivyo? Kuonyesha nifaq ni aina katika kufri. Ni watu tu wanadhihirisha uzuri, lakini nafsi zao hazina Uislamu. Ndio ikaja wau kule. Kwa hiyo na hapa baada ya mazungumzo yote ikaja wau, walladhina yarmuna almuhsanat, na wale ambao wanaowasingizia wanawake wenye kujihifadhi na nini? Na maasiya katika zinaa. Wanaume wanahusika kwamba walladhina yarmuna almuhsanat, na wale ambao wanawasingizia, watuhumu, kushutumu wanawake wenye kujihifadhi na maasiya, wanaume wanaingia? Naam, wanaume wanaingia. Mwanamme anaingia vipi? Anaingia kwa namna kuu mbili. Ya kwanza, Ibn Hazmi rahmatullahi ta'ala alayhi, yeye anasema hii almuhsanati ambayo unaiona imekuja hapo ni sifatun li shay'in mahdhufin ya'ummu rijala wan nisaa.
Hii almuhsanati iliyokuja hapo, si imekuja walladhina yarmuna almuhsanati, au sivyo? Hii almuhsanati ni sifa, ni naati ya kitu kilichoondoshwa. Kitu hicho kilichoondoshwa kinaenea wanaume na wanawake. Ni kitu gani kilichoondoshwa? Ni al-anfusa, walladhina yarmuna al-anfusa almuhsanati, na wale wanaosingizia, wanaoshutumu, kuzishutumu au kuzituhumu nafsi. Tumeelewana? Almuhsanati, nafsi ambazo ni muhsanati, zenye kuhifadhika na maasiya. Yeye kapita hivyo. Wenzake jumhur, na hii ndio kauli rajih. Jumhur inasema wametajwa almuhsanati, lakini ni aghlabia. Mara nyingi sana hilo linakuwa kawaida, ni mwanamme kumshutumu nani? Mwanamke, ni aghlabia. Kwa maana hii almuhsanati haikuja kuwa ni takhsis, kwamba walladhina yarmuna almuhsanati, na wale wanaowasingizia wanawake wenye kujihifadhi na maasiya, kwamba ikawa ni takhsis, imehusisha ni kusingizia wanawake tu. Wasema hapana, wametajwa wanawake kwa sababu aghlabia wanaosingiziwa sana na kutamkiwa maneno ya kusingiziwa sana mara nyingi ni watu gani? Ni wanawake. Fasaka au ya fasik, we muovu we. Na tamko la mwisho ni la fumbo, taaridh. Linatamka kama taaridh, mtu akatamka kama hivi, sasa hivi naona tunakaa kaa na wahuni humu, au sivyo? Sasa lazima uweke wazi ni nani ndio muhuni katika sisi, ni wewe. Basi tayari shatuka hiyo kwamba umefanya nini. Kwa hiyo kusingizia ni kutoa tamko ambalo linalomchafua mtu mwingine. Hiyo ndio sura kwanza ya kusingizia. Umekwenda kwa kadhi, ukaenda ukatoa tamko ambalo linaonyesha umemchafua mwenzako. Naam Sheikh Mahmud. Sawa? Kwamba wewe umetoa tamko la kumchafua mwenzako. Sasa baada ya kutoa tamko lile, aya inasema fa illa thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada, kisha wasilete mashahidi wangapi? Wanne. Sasa ndio tunashirikiana wote hapa. Anayetakiwa kuleta mashahidi wanne nani? Ndio Sheikh asema. Naam Sheikh Omar. Hapa na walimu zangu. Naam.
Anasema Sheikh walladhina, manake hii ni kwamba ni wale ambao wanafanya nini?
Ndio tunashirikiana
Wanawashutumu wanawake wenye kuhifadhi.
Na maasi kina nani?
Thumma lam yatu, hao hao walladhina, hao hao walladhina ndio kama wakashindwa kuleta mashahidi, hao hao ndio wanatakiwa sasa wafanye nini? Waingie katika hukumu hiyo.
Kwa adhabu.
Katika adhabu.
Naam,
Kwa hiyo ukienda kusema, kwa hiyo wewe ulienda kusema ndio inatakiwa
kusema wewe unatakiwa sasa ulete mashahidi wanne.
Wala taqbalu lahum shahadatan abada, na wala msikubali kwao ushahidi kabisa. Kina nani hao waliofanya nini? Waliozua, waliosingizia au waliosingizia Manake watakuwa hawana sifa ya nini? Watakuwa hawana sifa illa alladhina tabu, isipokuwa watakao kuwa wamefanya nini? Waliotubia, min ba'di dhalika, baada ya hapo, wa aslahu, na wakarekebisha mwenendo wa tabia zao. Kwa maana wametubia, lakini baada ya kutubia wakaonekana wamebadilika, ile hali waliokuwa nayo mwanzo kwamba wamefanya nini? Wamebadilika. Fa inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa kufanyaje? Ni mwingi wa huruma. Hapo panatakiwa pakae sawa, panatakiwa pakae sawa. Ni kwamba huyu kwanza anayesingizia, alafu tutarudi katika hizo picha. Huyu anayesingizia kwanza hatolazimika kuwa amesingizia. Kwanza ni mpaka awe na akili timamu. Huyu anayesingizia hatolazimika kuwa kasingizia, kwanza ni mpaka awe na akili timamu. Pili, awe amebaleghe. Tatu, iwe usingiziaji wake uwe ni wa khiari. Kama Alikwenda kusingizia, kwa nini? Alikwenda kusingizia kwa kulazimishwa, kwa kutenzwa nguvu na mtu, hatohesabika kuwa ni katika wale waliosingizia. Tuko pamoja ndugu zangu eh? Lakini pili ni huyu aliyesingiziwa. Aliyesingiziwa hawezi kulazimika kuwa kasingiziwa, ni mpaka kuwe na shuruti tano, kuwe na sharti tano. Kwanza, aliyesingiziwa awe Muislamu. Kafiri hausiki. Kimsingizia kafiri, hilo tu, yeye anasema Mungu anamshirika, itakuwa hilo tu, hilo ndio kubwa zaidi kuliko hili, kwa hiyo hausiki. Pili, awe unaye aliyesingiziwa awe na akili, awe na akili timamu. Sawa jamani eh? Tatu, awe alhurriya, aliyesingiziwa awe ni huru, si mtumwa. Akiwa ni mtumwa masharti yake ni mengine, hausiki. Awe ni mtumwa, awe ni huru. Na mwisho, aliyesingiziwa awe na alifatu ani zina, awe na tabia ya kujichunga na zinaa. Kwa mfano, juzi wakati tukisoma habari ya Marthadi, tulitaja yule Marthadi alipokwenda Maka alimkuta mwanamke mmoja anaitwa nani? Anaq. Yule Anaq moja kwa moja ametajwa katika vitabu kwamba yeye ni nani? Ni baghaya. Kwamba ni nani huyu? Ni malaya. Kwa hiyo kama aliyesingiziwa ana tabia hiyo na dalili zote zipo na hajifichi, asijifiche vipi maskini? Mara nyingi tulisema juzi kwamba mtu akiwa amekuwa na tabia yale maji ya kiume yale maji ya kiume yakiingia kwa mwanamke ana tabia ya kukosa nini? Ya kukosa haya. Sasa zile huwa zinapelekea, unaweza ukamwona mtu kabisa ana mavazi yake, lakini kuna tabia fulani ya kukosa haya. Sasa yule ambaye aliyesingiziwa akiwa ni mwenye tabia hiyo, kwamba yeye kila siku tabia zake nizo, anajiuza, anafanya nini, na akadhihirika kwa jamii, ile hiki kipengele kisiacho kuna nini, na akadhihirika kwa labda awe mtu huyo hajadhihirika kwa nini? Yeye mwenyewe anaichafua tabia yake, basi huyo hahusiki, hutohusika, hutopigwa bakora wala hutofanya chochote. Kwa hiyo sharti ya kwanza Uislamu, sharti ya pili aliyesingiziwa awe na akili, sharti ya tatu awe kabaleghe, sharti ya nne awe ni huru, na sharti ya tano kwamba awe yeye kuna alifatu ani zina, ni mtu mwenye kujichunga na nini? Mwenye kujichunga na zinaa. Lakini mwisho wa maelezo, ili tuweze kurudi tena nyuma kule, ni kwamba ni kuhusu kulisingizia kundi. Inawezekana umesingizia kundi, hilo kundi ukaliita kundi zima hapa kwamba nyinyi wahuni. Hapa ikhtilafu ni kubwa sana na bahari yake ndefu sana. Hapa wanazuoni hapa wamekuwa na mitizamo mbalimbali sana, lakini mtizamo ulio na nguvu na ikaitwa kwamba ni jamhuri ni mtizamo wa Imamu Abu Hanifa, Imamu Maliki na al-Imamu Ahmad ibn Hanbal. Hawa watatu, Imam Shafi katika msimamo wake amewekwa pembeni. Hawa watatu wamekuwa ndio kauli yenye nguvu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao katika maelezo yaliyotolewa ni kwamba italazimika apigwe hadi tu hii moja. Manake kadhfi bakora zitakuwa ni zile zile, kwa sababu kundi litahesabika, kusingizia kundi litahesabika kama umesingizia mtu mmoja. Ni kama vile ambavyo kundi linapohusika kuua mtu mmoja, na lenyewe litafanya nini? Lile litahusika, litauliwa. Kwa hiyo hii ndio kauli iliyo na nguvu, lakini kauli zingine zinasema itabidi upigwe hadi kwa kila moja. Kama ulisingizia watano, yule 80, yule 80, yule 80, yule 80. Hizi ni kauli ambazo ni dhaifu, ni kauli ambazo hizo hazihusiki. Kwa hiyo hili suala la kusingizia shekhe ni swala gumu, na vingine vile vile limeitwa kadhfi kwa sababu kadhfi latokana na kadhifa. Kadhifa ni bomu.
Kadhifa kwa Kiarabu linaitwa nini? Bomu. Sasa bomu linapokuwa limerushwa, maana yake lina athiri, katika athari yake inakuwa ni kubwa zaidi. Athari yake itakuwa ni kubwa zaidi na hali yake ni mbaya zaidi. Kwa hiyo unapomsingizia mwenzako ni mzuri, hana matatizo yoyote, wewe ukamsingizia, itawajibika basi wewe katika Uislamu uwe na nini? Na uwajibikaji. Insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, leo nilikusudia tuhitimishe aya hivyo kwa siku ya leo, lakini kesho tutaanza hapo kidogo, alafu tutapita kwenda mbele. Tutamuona Ibnu Abi Laila na tutamuona na Ashabi. Alikuwa akimaanisha nani? Kaka. Sasa Sheikh akaona watu wametulia, mmenielewa sijui hamjanielewa? Watu kimya, hawa hawajanielewa. Basi mimi mwenyewe binafsi nikamwambia shekhe kaka, asema sema kaka, asema semeni hivyo hivyo kaka. Ndio watu wasema ala, kumbe akikosekana babu anatakiwa apatikane nani? Kaka. Sasa hili neno kusingizia ni maana yake ni kufanyaje? Ni kutoa tuhuma kwa mwenzako nzito zinazohusu uzinifu, tuhuma ambazo hakuzifanya, ndio itabidi sasa uhusike na hayo haya umeyaeleza. Tumeelewana hivyo? Mwisho, tuhuma. Je, ukitoa tuhuma isiyokuwa ya kusingizia, yani ya kutuhumu, umetoa tuhuma huyu ni jambazi, umetoa tuhuma kwamba huyu ni mlevi, hali ya kwamba yule uliyemtuhumu hana sifa hizo, au sivyo? Je, inaingia katika nini? Katika kadhfi? Hiyo haingii. Ndio maana ikaja muhsanati, ile inaingia katika ta'zir. Katika Uislamu inaitwa nini? Utapata adhabu nyingine ambayo sio ya viboko 80. Sawa, katika Uislamu lakini utapata adhabu nyingine haitohusika, kuonyesha kwamba zinaa ni jambo zito sana. Zinaa, kumsingizia mwenzako zinaa, kumtuhumu mwenzako zinaa ni jambo zito sana. Angalia, mtu anakuambia jambazi, lakini hutopigwa viboko 80 yule aliyesingizia, yule aliyetuhumu, lakini utahusika na adhabu, utahusika na adhabu nyingine. Kwa hiyo haya ni masala ambayo nimekusudia kwa siku ya leo kipengele hiki kibaki tu, ili kama jana hakukueleweka na leo kipengele hiki kijitegemee, kwa sababu masala ya kesho ni kama haya, lakini sio haya. Masala ya kesho ni ya li'an, ya kulaaniana, ya hivyo hivyo ya kusingizia, lakini hayatokuwa kama haya, yatakuwa ni tofauti. Anbiya al-mursalin, Allahumma ja'alna min as-sa'imin al-maqbulin wa la taj'alna min as-sa'imin al-mardudin wa la min al-maghdubi alayhim wa la min ad-dallin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka al-jannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Jazakumullahu khair.